Bismillahir Rahmanir Rahim. Mada yangu ya tatu na ya mwisho kwamba Bibi Fatima kifo chake kilipotokea na chanzo kilichosababishwa ni kusukuma mlango baada ya amri ya khalifa aliyokuwa madarakani kuamrisha mlango ukasukumwa, na Bibi Fatima alikuwa mjamzito, mimba ya Muhsin, na ikaporomoka, ndipo malazi yake yalianzia pale, na akatoa wasia kwamba mimi nizikwe siri na sitaki fulani na fulani washiriki kwenye maziko yangu, na wala wasishiriki kwenye jeneza langu, na wala wasinione. Ndio maana Imamu Ali aliamuru Bibi Fatima azikwe kwa siri baada ya wasia wa Bibi Fatima kuutoa. Lakini vile vile, kwa nini Bibi Fatima hakukubali hawa makhalifa au hawa viongozi wakubaliane kuja kumuona? Ni kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alitoa wasia kwamba yeyote atakayeenda kinyume na mwanangu Fatima basi atakuwa amenikosea mimi mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, na yoyote atakayemkosea Bwana Mtume maana yake ni yule aliyomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa nini Bibi Fatima na kwa nini Bibi Zahara leo tunazungumza jamii yote haitambui alipozikwa? Ni kwa sababu utawala uliokaa madarakani haukumpa nafasi Bibi Fatima Zahra, na wala hawakumuona kama huyu ni mstahiki katika kubakia kwenye hii dunia. Leo ukizungumza Ahlul Bait, cha kusikitisha na cha kushangaza, ukitembea ukienda hata hapa Misri kuna kisa kimoja nilikipata kwamba bwana alijenga nyumba, astaghfirullah, alijenga msikiti. Baada ya kujenga msikiti akaandika jina tu, akaliandika jina la Bibi Fatima Zahra. Jamii ikawa inashangaa, kwa nini umeandika msikiti jina hili? Jamaa akamwambia, la, nimeandika jina la nani? Jina la mama yangu. Lakini aliamrishwa afute lile jina. Kwa sababu gani? Ya chuki zilizotengenezwa kwa kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali. Kwa hiyo tunaona kwamba Bibi Fatima, yani kwa kifupi kwamba familia ya Bwana Mtume Muhammad, yoyote atakayenyanyuka na kuwatangaza anapigwa vita na anaonekana yeye yuko dhidi ya wale watawala, kwa sababu kwamba kisa na kilichotokea cha ukhalifa ni kwamba hawa mabwana hawakutaka kabisa kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kipate kusimama, kipate kuonekana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishatoa ahadi, hata mkifanya mfanyavyo, hakika kalima la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utajo wake utabakia upo salama salimini. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah.